Hii ni akaunti ya YouTube ya Cristiano Ronaldo, UR Cristiano, ambayo mpaka sasa nakupatia taarifa hii ina subscribers milioni 15.1, na sijajua sasa baada ya muda fulani watakuwa wamekwisha kufika subscribers wangapi, lakini tu mpaka sasa inaripotiwa kuwa ni kama kila baada ya lisali moja zaidi ya subscribers milioni 1 wanaongezeka katika akaunti hii ambayo haina masaa 24 tangu aizindue rasmi. Siku ya jana, baada ya kuwathibitishia wafuasi wake kwenye ukurasa wa Instagram ya kuwa tayari amekwisha kufungua account ya YouTube, aliweka rekodi ndani ya lisali moja kufikisha subscribers milioni 1, and baadaye ikaja kuripotiwa kuwa ameweka rekodi nyingine ya dunia baada ya kufikisha subscribers milioni 10 kwenye akaunti yake ya YouTube tangu aifungue, na hii ni idadi ya watu wengi ni milioni 10 ambayo alifikisha ndani ya masaa 12 tu. So mpaka sasa bado subscribers wanazidi kuongezeka. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, hii ni post ambayo alishare siku ya jana, na hii ni zawadi ambayo alipatiwa na YouTube wenyewe ambao alifanya deliver ya plaque ya gold, ambayo hii sasa mtu anapatiwa ama mtu ambaye ana account ya YouTube anapofikisha subscribers milioni 1 basi hupatiwa gold plaque, na hii ndio plaque ya kwanza ambayo Ronaldo alipatiwa siku ya jana. Ni amefungua akaunti hii siku ya jana na kupatiwa zawadi hii kwa kile ambacho alikuwa amekwisha kukifanya, ni rekodi ya kufikisha subscribers milioni 1 ndani ya saa moja tu. So bado kuna plaque ambayo atapaswa kupatiwa ya kufikisha subscribers milioni 10, na kutokana na idadi ambayo inazidi kuongezeka, YouTube kazi wanayo kutayarisha hizi plaque na kumpelekea mchezaji huyu. So hii ni video ambayo inamuonyesha kwa yeye pamoja na watoto wake na mpenzi wake Georgina Rodriguez wakifurahia kupatiwa ya plaque na kisha tu kusindikiza na caption isemayo "Zawadi kwa ajili ya familia yangu, asanteni subscribers wote." Yani ye ametoa lile neno la subscribers na anawaita mafans wake subscribers, neno ambalo wanalitumia ile la su katika ushangiliaji anapokuwa uwanjani amefunga goli. So ni rekodi ambazo anaziweka kwenye uwanja na kuna rekodi ambazo pia bado anaziweka nje ya uwanja, hasa katika mambo kama haya. Hiyo ni SNS Management.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.